Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako ndugu yangu?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Walijaribu kuchafua jina lako jana lakini nikasafisha.
Na nitakwambia hivi, labda nikuulize wewe swali.
Naam. Ndio.
Hapa duniani ni kazi gani unafikiri inaweza ikamfanya, maanake wewe Muislamu kama mimi, Belimia Muislamu kama mimi, kazi gani itakufanya uingie peponi bila shida nyingi?
Naam. Kusafisha.
Kazi gani haswa?
Ya kusafisha.
Kuna udaktari, wanahabari, walimu, polisi, rais, waziri.
Hapo umetaja kazi ambayo Linjeru jana alisema hiyo kazi atakapewa leo haitaki. Kwa hiyo hiyo itoe kwenye hesabu. Lakini kazi ambayo itakufanya ama itanifanya mimi niingie peponi, rais, maiki hii.
Uingie peponi bila Mike.
Bas.
Na hiyo hiyo ndio kazi ambayo pia itakufanya kwa urahisi usiingie wapi?
Bas. Kama Bilimia sasa.
Manake unaambiwa ukisikia mwenzio Muislamu jina linachafuliwa unalisafisha. Amekuja hapa kijana hana kaida za wanahabari, anaitwa Lucky Hilad.
Haki ya nani?
Kijana hana kunga za wanahabari. Hajui nini tapeli, hajui manake nini. Mwana haramu sana yule.
Someone should write a book about the sports department in Cape Media.
Mimi
Kitabu kinahitajika kuandikwa.
Yaani kila mmoja akija anaharibu.
Anaharibu.
Sasa mimi huwa sina, lakini watu wamenitumia ujumbe bwana kwamba wale jamaa wasipomba radhi wamekuchafulia jina. Mimi nataka kugombea urais wa FKF.
Naam.
Anakuja kuniweka tapeli sehemu WhatsApp group.
Bwana we.
Afu mjomba hapa anaunga mkono.
Tena anasherehekea mpaka anaamka na katika na dungudia.
Unajaribu kuzuia, unamwambia ndugu yetu yule bwana imamu, ndugu yetu yule bwana shekhe wa msikiti.
Hawataki.
Wa wapi?
Hati imamu wa wapi? Hati hata kwake nyumbani aswalishi. Imagine.
Imamu hana msikiti. Misikiti yote ni yake. Leo unaswalisha hapa, kesho unaswalisha hapa, hotuba leo unatoa hapa.
Na nikamkumbusha Bili, wewe umekula tende za shekhe wetu. Chende zile umekula, chende.
Ajifanye yeye.
Imagine.
Zile za msikiti wa Diamond bwana.
Haina neno.
Haina neno, lakini shekhe aliyezileta
Si zake.
Haina neno.
hapa nani?
Haina neno. Mimi imeniuma. Leo siko kazini lakini nimekuja tu kulitakasa.
Kusafisha.
Haya, bismillah, tuanzie wapi?
Tunaanza kwa extreme sports.
Ala, wewe ndio na line up.
Kuna nini huko?
Imekuwaje bwana? Mwakio amepewa hela.
Hayo si extreme sports.
Hiyo si bili mia.
Hayo ni Tongli Mudu.
Mbona umeanza kukosa kaida za wanahabari?
Na habari, najaribu kumspare lakini mbona usianze na Christiano Ronaldo?
Bwana we.
Anavunja rekodi kwa raha zake.
Bwana, in 24 hours.
Bwana we.
Zaidi wakati huo
Amepata
Gold.
chini ya saa.
Haki ya
Alipata
Sisi huku bwana miaka na mikaka.
Haki ya Mungu.
15 baadaye bado uko 16,000.
Mpaka umekwenda umevua nguo umeweka content subscribers wawili.
Haki ya Mungu.
Umekwenda umekaanga ugali. Bili mia naona content zako.
Wanatushindaje wale? Wanatushinda na wapi ndugu yangu?
Lakini unajua yeye wafuasi alikuwa nao. I think duniani yeye ndiye mwanamichezo aliye na wafuasi wengi mitandaoni.
Anayefuatwa zaidi. Naam.
Sasa ukiwa na watu wako bilioni, ukifungua channel yote leo hii haitakuchukua muda mrefu. Alafu unajua anachokifanya, amewekeza kwenye timu.
Naam.
Yule ana production moja kali sana, na ukitaka kujua muangalie kabla ya tukio lolote hajafanya. Tangu akicheza mpira.
Naam.
Wajua hata Cristiano atakuwa hajafika bafuni. Lakini kushaandikwa, yani ana timu inafanya kazi.
PR team.
Inafanya kazi kweli na anaangalia maslahi yao
We need to invest in a team.
Naam.
vizuri.
We need to invest in a team.
Kuna wenzetu hapa wana mitandao miezi minne mitano hajalipa mtu.
Bwana we. Bwana we.
Wewe bwana nitafutie nani anaweza andika andika akapiga picha miezi minne mitano. Unajua yule amewekeza, si masiara. Na hiyo imekuonesha, angalia michezo inavyoendana na biashara.
Naam.
Naam.
Yule Cristiano akija hapa kuhutubia Wakenya kwa namna ya kuwekeza biashara inayotokana na michezo ni hii. Hapa kwetu angalia, ukimwondoa Olunga upande wa kabumbu.
Naam.
Wanasoka hata ukimuuliza, je, una channel yako ya YouTube?
Hana.
Je, ukurasa wako FB, TikTok unaweka?
Una manager.
Active.
Alijaribu Asike Eugene, alikuwa anapiga densi zake zile nini, anajaribu.
Naam.
Aya, twende michezo mbalimbali. Mtu kama Faith Kipyegon angeona watu bilioni.
Ndio.
Unaona kama Waamerika wanavyofanya, wamwekeza kwa hizi timu. Na nafikiri ndio kazi ambayo inafanya Athletics Kenya, NOC, FKF, haya mashirikisho yote yanapokuwa anazungumza na wachezaji, semina na makocha.
Naam.
Wajua hapo ni mchezaji anawekeza
Wafunze mambo kama
Yeah.
atakavyokuwa baada ya uzeni.
Walai bwana.
Wewe niambie tu sasa hivi Dennis Oliech, big big brand, naenda ukurasa wake wa Facebook.
David Beckham mpaka leo anakulia jina.
Angalia.
Na yuko vizuri bwana.
Anapaka timu.
Mpaka kuna documentary ambayo ilitolewa pale kwenye Netflix yani kwa ajili yake.
Victor Wanyama.
Bwana we.
Mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Mashariki amekwenda piga EPL.
Bwana we.
Ndo akaja kina Samantha baadaye. Angalia kurasa zake. Na nafikiri mambo ambayo pia sisi wanahabari wa michezo kuwasaidia.
Naam. Ni nini hatufanyi?
Lakini wajitokeze. Unajua baadhi ya michezo yetu hata ukijaribu kumuita mahojiano ni kama mfanyia favor, ataka sijui zungumza na wakala wangu.
Anahepa.
Wewe mfano Eliud Kipchoge, wewe umetoka marathon.
Naam.
Njoo tueleze ilivyokuwa na nini, itakwenda viral.
Yeah.
Kama kuna wakati alitatizika akazungumzia mambo ya sikio, uliona ilivyokwenda viral. Kwa hiyo Cristiano amefungua njia. Kina Messi wanafanya sana.
Sana.
Wewe angalia 1 million subscribers under 1 hour.
Bwana.
Wewe unajua hizo pesa ngapi hizo?
Kwa hesabu ya haraka upesi bili mimi ashalipwa na YouTube mara nyingi sana. Kwa hesabu ya haraka upesi ndugu yangu. 1 million subscribers.
Bro. Bro.
Wako ni wangapi wewe?
Bro, mimi alhamdulillah niko na zangu 16,000.
Inajitaja yako?
Bili mia tu.
16,000 YouTube. Baruk?
Sina account.
Una. Mimi nayo Kauleni TV.
Naam.
Tumefika 83,000. Na nimeanzisha jana baada ya kuona Cristiano kwamba ameanzisha.
Wanangu, hao ndio watu haribia majina ya waandishi wa habari. Yaani waongo.
Naomba kuzima mic.
Okay, ngoja.
Zima mwanangu.
Unajua.
We are a reflection of our leaders.
Alafu ngoja, alafu anataka tuige wapi? Na hiyo dakika ulionizimia utaniongeza huko mbele. Kwa hiyo hilo limekuwa gumzo kubwa sana na michezo.
Naam.
Kingine nimeona wana Safaricom pamoja na kamati ya Olimpiki nchini wametualika siku ya Ijumaa.
Naam, kesho.
Kesho jioni pale Safari Park kuwatuza wanariadha waliotamba wakati wa mashindano ya Olimpiki.
Naam. Okay.
Na si hilo tu, nilikuwa naangalia pia nchi ya Bahrain ipo katika hali ngumu sana, uende kajikuta katika kategoria ya Kenya, Urusi tunapozungumzia doping.
Naam. Bahrain.
Na aliko Yavi mtoto wa huku kwetu amerudi nyumbani, yuko likizoni.
Amerudi nyumbani nasikia. Naam.
Amekuwa balozi wa kaunti ya Machakos.
Ala.
Yani wataka kujihusisha na wewe wakati umefika
Kileleni bwana.
Lakini hapa chini
wanajifanya Yavi, kwani walikuwa hawamjui?
Bwana we.
Ndio haya haya tunayaona yatatokea. Uliuliza kuhusu Litong Limudu ile.
ya
Barua imetoka kali kutoka wizarani na Mwakio pia amejibu. Lakini baadhi tulikuwa tunazungumza tunasema hizi sukuma sukuma na jibizana jibizana hazisaidii. Maana mashindano ni wiki ijayo.
Walai.
Weekendi.
na bado maandalizi bado.
Kwanza ngoja, weekend hii Jumamosi.
Ni wiki hii Jumamosi weekend inaanza.
Kwa hivyo bado kesho tu na pesa haijatoka.
Na sasa bado hivi tunavyozungumza amepiga kambi.
Ministry.
Wizara ya michezo. Na barua imemuuliza baadhi ya maswali.
Amejibu
Amejibu pia. Ipo, amejibu kuelezea kwa kina kile ambacho amekuwa akifanya, wamefikia wapi.
kulingana na maoni yako.
Anaulizwa je, hizi nchi zinazokuja zinakuja kujaje, unakuwaje mwenyeji na wizara ina habari? Ndio maswala yanaulizwa. Maana inatakiwa wizara iliambie lile shirikisho la kimataifa la Tongilimudu kwamba tuko tayari kuwa wenyeji.
Ndio.
Ameulizwa mbona mwaka hadi mwaka wa Kenya wanakuwa wenyeji na mwaka hadi mwaka mambo kama haya yanajitokeza, tunashinda medali kama hizi na hizi, je tunashiriki vipi, tunashinda vipi?
Swali ni je, kulingana na kwamba bado siku moja tu mashindano yaanze, na fahamishwa kwamba kuna timu tatu au mataifa matatu yameshafika nchini.
Na amejibu kwa kina. Naam.
Kulingana na maoni yako, unadhani hela itatoka? Na isipotoka itakuwaje? Na itakuwa aibu kwa taifa kwamba wamefika?
Itoke isitoke yatafanyika. Si mara ya kwanza hela zimechelewa kutoka, lakini mashindano yakafanyika. Na unakumbuka Wakio alipokuja Mwakio tukiwa naye hapa.
Naam. Clarence.
Alikuwa anadai mwaka ulikuwa umetangulia hazikutoka, lakini ikabidi aingie mfukoni na wadhamini hapa na pale, ambao pia ameulizwa ni kina nani hao baadhi ya wadhamini. Kwa hiyo kufanyika atafanyika.
Naam.
Lakini wasiwasi wangu ni kwamba ni kama ulitarajia milioni 6 uandae kitu fulani. Sasa ukawa na bajeti ya milioni 1. Kuna vitu fulani itabidi ubane.
Naam.
Hata wale wageni ambao ungewalika. Na ameombwa pia kuna wanamichezo wengine ambao sio Tanglimudu huwa wanashiriki kama judo, karate.
Naam.
Na nafikiri hayo mashirikisho ya judo na karate amekwenda kushtaki pia, anasema wanaalikwa wana michezo ambao sisi hatujawapa idhini kwenda kushiriki.
Aha.
Tunamwona tu Bili kwa mfano amekwenda kushiriki na mkuu wa Radio 47 hajakupa
Ameenda kushiriki.
Hajui.
idhini, hana habari. Kwa hiyo ni mambo amejibu na tunasubiri kuona hatima yake itakuwaje, lakini kufanyika atafanyika. Na nafikiri kufikia kesho saa 6 kama senti zitakuwa zijatoka basi
Naam.
Ni hivyo.
huenda akafanyika kwa utegemezi wa Mwakio na wadhamini wake, watu kama nyie ambao mmemshika mkono.
Itabidi mjipige pige mfukoni.
Maanake ilikuwa faa pia tu book flight wenzetu Mombasani, au sio?
Na sasa hiyo sponsorship ndo tutaitegemea ifaulishe hizi baadhi ya ndege za AOB ama SGR ya ndio kupunguza hiyo bajeti.
So isipotoka mwanangu.
Sasa badala ya flight inakuja SGR. Oya, Chelsea leo inacheza saa 4 Europa Conference, wanacheza na Servette. Chelsea kutoka Uswisi.
Wanacheza na
Servette. Servette hizi za mezani hizi ni timu kutoka Uswisi, ndo wanacheza nayo Chelsea leo saa 4 usiku.
Inaitwa
Servette.
Xavier.
Servette.
Serviette bwana.
Yacheza na Servette.
Serviette.
Ni jina la Uswisi, ni Uswisi.
Hebu pronounce.
Xavier.
Serviette.